Rais wa Shirikisho la Wachimbaji Madini nchini John Bina amefanya ziara katika Chuo cha Madini Dodoma, ziara yenye lengo la kuwaeleza wanafunzi wa chuo hicho fursa mbalimbali zinazopatikana kwenye sekta ya uchimbaji nchini pamoja na kuwatia moyo katika masomo yao. Bina amefanya ziara hiyo leo ikiwa ni siku moja kabla ya ufunguzi wa tamasha la Wiki ya Madini, tamasha ambalo litafanyika katika ukumbi wa kimataifa wa Jakaya Kikwete jijini Dodoma.
Nakuja kuhakikishieni kwamba kuna soko la ajira kwenye uchimbaji mdogo. Kuna soko la ajira kwenye uchimbaji kwa ujumla wake. Lakini pia kuna soko la kuajiri kwenye sekta ya uchimbaji mdogo ambao nyie mnasomea. Ukiniuliza nilichosomea mimi leo na ninachofanya leo ni vitu viwili tofauti. Lakini inawezekana wewe kile ulichokisomea ukakifanya, utafanya vizuri zaidi. Historia inaonyesha kwamba mara nyingi watu wanavyokuwa wanafanya biashara ambao wanarelate nao professionalism watafanikiwa zaidi. Na ndio maana hata hospitali nyingi ukitaka kufungua lazima uwe na mtu amesomea udaktari. Sasa nyie mmesomea madini, kuprocess, kutafuta miamba kule chini, kujenga migodi na kadhalika. Confidence ambayo inakuja kuwajengea nyie kama vijana ni kuhakikisha kwamba hiyo sekta ni sekta inayolipa. Kuna imani ziko huko mitaani ambazo nyie wakati mnazaliwa mlizikuta, zimejengwa mababu karibu karne mbili iliyopita, kwamba madini ni mali ya shetani, madini lazima utambike. Na waibieni siri, wakati wakoloni wanakuja nchi hii waligundua madini ni kitu cha thamani, wakamuona huyu mweusi, ili asifaidi hii keki tumtishi. Nataka niwahakikishie nyewe wasomi, madini ni sayansi, madini ni mahesabu kama nyewe mnavyosoma. Anayeweza kuwajengea Watanzania wasiokuwa na imani hiyo, ili huu uchumi mpana uweze kutunufaisha, ni nyie wasomi. Kwa hiyo nataka niwaambieni mwene mentality hizi mbili. Kwanza kuna ajira, lakini cha pili kuna kujiajiri.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa Chuo cha Madini Dodoma, Elvanus Kapila, pamoja na wanafunzi wa chuo hicho wanaeleza jinsi walivyopokea ziara ya Rais wa FEMATA pamoja na mwaliko wa tamasha la Wiki ya Madini.
Ziara ya Mheshimiwa Rais wa FEMATA kwetu ina maana kubwa sana. Kwanza ni taasisi ambayo ndiyo inayotumia watu wetu baada ya kuwa sisi tumemaliza kwa train hapa. Cha pili ni platform nzuri ya kukutanisha wanafunzi na industry kwa maana ya haya maonyesho ambayo yanakuja kufanyika hapa Dodoma. Cha tatu ni fursa kuja kuambia Watanzania kwamba kwenye sekta ya madini tunaweza tukaajiri vijana wengi badala ya kusubiri serikali ndio itoe ajira.
Ujio wa Rais wa FEMATA umesaidia sana kama mimi finalist. Imenionyesha kwamba nina uwanja mkuu wa kwanza wa kwenda kupata fursa aidha kwa kujiajiri mwenyewe, na pia imesaidia kujua kwamba kumbe sisi kama wanafunzi wa madini tuna opportunity kubwa na ni watu ambao tuko valuable, sema ni ile kwamba hatujulikani kwa namna moja au nyingine.
Ujio wa rais wa FEMATA umetusaidia, unatufungulia milango hapo baadaye, na ameweka ubia na chuo kwa sababu kwa ajili ya ajira kwa vijana.